Tuko wajumbe wa Fondation Bonne Action UMUGIRANEZA ambayo inaongozwa na Mama Mheshimiwa Bibi Rais wa Jamhuri ya Burundi, na kwa siku hii kuu ya Waislamu ambao wanasherehekea siku ya Eid-El Fitri, ametutumana na ujumbe kwanza wa kujiunga na hawa watoto yatima ambao wako kwa hii kituo cha FOYER ISLAMIQUE DE LA CHARITE, na kuchangia furaha nao na kuona kabisa kama anawatia moyo. Yeye ni mama wa Burundi, mama wa Warundi wote, na anasema leo angependa kabisa awe hapa, lakini ametutuma sisi kuja kuwasaidia kwa hii furaha na kujiunga nao. Na jambo la pili ni kuwa anatutumana na ujumbe wa kuwatia moyo viongozi hao wa kituo hiki. Wanaifanya kazi nzuri sana, kazi nzuri sana ya kuwasaidia watoto, na anawaita Warundi wote wanaojiweza kuwasaidia kuunga mkono vituo kama hivi, sababu Warundi sote bila ubaguzi ya madini au kabila au kila kitu, sisi sote ni Warundi, na tuwasaidie watu hawa, tuchangie furaha na tusherekee pamoja.
Tunajisikia ni furaha kubwa kupokea wa wageni wametoka kwa mke wa rais wa nchi yetu ya Burundi. Wametuletea vitu vyenye tulikuwa tunahitaji. Naona mwaka wa masomo tunakaribia kufunga na tukifunga tunaanza. Tumepata kartabli za watoto kwenda shule, tumepata chakula, tumepewa na vingine vingine vingi kama sabuni. Unaona na hii magonjwa hii, tuwe na masabuni tunawe, tufanye kila kitu, chakula, vitu tu vingi vizuri walituletea. Walituletea na vitenge, vilinifurahisha sana, vilinifurahisha sana juu tuko na mashine za kushona. Tuko tunafundisha watoto wajue kushona. Nguo zao zikichanika wao wanajishonea. Mauniforme mwaka wa masomo ukifika tutaomba matisi tuwe tunajishonea. Sasa ile vitenge tumefurahia sana juu ya nini? Tutasaidia kujifundishia eko kushona makanzu, masuruali, mashemize watoto watakuwa wanavaa wamejishonea wao wenyewe. Tunampongeza kwanza, aendelee kuona watu wenye hawajiweze kama watoto mayatima. Kweli ni kama vile mara ya kwanza tumepata mtu mkubwa kama yeye kufikiria watoto wenye wako kwa hii hali, ni kitu cha kupongeza sana. Alafu tuna matatizo mengi mengi kuhusu umeme hapa Quartier Kiyange haina umeme, na inakuwa ni matatizo watoto wakitaka kusoma wanasoma vibaya vibaya juu tuko kugiza. Tulikuwa tunaomba usafiri kama itawezekana, watoto wanaumauma, tuko nyuma ya mji kidogo. Tulikuwa tunahitaji usafiri juu ya nini, watoto wakiuma tupate na gisi ya kubabeba kwa mganga. Mulishaona kama tuko nyuma ya mji kidogo. Hatuna parking hapa nguende kukamata sijui bisi sijui taxi sijui chochote, kujideplace ni shida huku.